Kenyans from all walks of life can remember watching Mzee Ojwang acting on the famous Vitimbi skit on the national broadcaster. The late comedian provided entertainment that was appreciated by different generations and could be enjoyed in a family setting. We took to the streets to just get what Kenyans had to say about his passing on.
By the way, hii ni pigo kubwa sana kwa Kenya kwa sababu tume lose a hero. He's a hero and a mentor of many. By the way, tuko na shida kulose mtu kama huyo cause amementor watu wengi sana.
Nashangaa sana vile nimepata report ya kwamba ametuacha. Ningeomba serikali iangalie side zote mbili, kwa ajili ni mtu amejulikana. Hata kwa saizi mimi mtoto wangu akisikia hayuko, kwa ajili muda kwa muda uniuliza, siku hizi Mzee Ojwang' tumuoni kwa TV, hajapona? Nikamwambia hajapona. Sasa leo nimeshangaa sana. Ningeomba serikali katika hao watu wote wa sarakasi, unajua yeye ni mmoja wa sarakasi, yani angezikwa ile kiheshima.
Heshima anatakana tu apatiwe heshima yake kama mzee na kama mwenye alianzisha hiyo kazi, lakini sioni kama kuna kitu kingine anatakana afanyiwe, kwa sababu kazi tu kazi, kuna ile kazi mtu unaweza unaua umeajiriwa na umeongea kuhusu vile unataka ukiretire utapewa nini, kama utakuwa ulijiwekea mwenyewe, hiyo ndio inatakana utumie.
Alikuwa mchezaji wa kipindi cha Vitimbi and since my nilikuwa mdogo I used to follow that program religiously, na tuna huzuni sana kwa kumpoteza Mzee Ojwang’, kwa familia yake condolences, but he will forever remain in our souls.